Na ndio maana siku ile wale wanafunzi walikuwa wamekaa katika ile hekalu siku 9 na wala hawakujulikana kama wapo. Wakati ule mji ulikuwa umesheheni wageni wa aina zote, watu wa kabila zote, watu wa lugha zote, wametoka nchi mbalimbali, dunia yote wapo, wengine katika vyumba vya hekalu hilo hilo, wengine wamepanga panga huko pembezoni. Siku 9 wapo katika chumba cha hekalu, lakini hawakujulikana kwamba wapo, wamefichama tu kwa hofu. Kwanza, kama huna roho wa Mungu unajaa kuwa mtu wa hofu, na mara nyingi hofu ndio inayowasukumia watu watakwenda kutafuta waganga wa kienyeji. Tuko pamoja? Nataka nikwambie, hofu ndiyo inatengeneza mtu, hata inamuondoa kwamba Mungu kama hana uwezo. Hofu ndani ya mwanadamu inamuonyesha kifo, na hofu kama kifo ndio inamuonyesha mtu aende akatafuta waganga wa kienyeji, jinsi gani aweze kuwasaidia. Ukimwelekeza juu ya Mungu ambaye ndani yake hajaingia, haelewi hilo somo. Kwa hiyo Yesu pale na wale wanafunzi ilikuwa ni hivyo hivyo. Katika mwili kuna hofu, katika mwili kuna woga, katika mwili kuna udhaifu, katika mwili kuna uvivu. Yaani ukiendekeza mwili huwezi ukafanya chochote cha Mungu. Roho iko radhi inakuongoza ufanye, mwili unakuzuia. Lakini ona sasa, siku ile ambayo wanafunzi wale wamekaa wakiwa 120 siku 9, hata hawajulikani kama wapo. Tuliposoma neno hili ya kwamba Roho Mtakatifu akaingia, akajaa kwa nguvu ile, wote wakajazwa na nguvu ya nani? Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kupiga kelele. Kwani wakati ule wameanza kupiga kelele, wewe huoni watu waliokuwa mbali walisikia? Huko kumetokea nini? Maana ukishajaa nguvu ya Mungu, hata maombi yako yanabadilika. Ukishajaa nguvu ya Mungu, hata huduma yako inabadilika. Ukishajawa nguvu ya Mungu, hata imani yako inapanda viwango. Ukishajazwa Roho Mtakatifu wa Bwana, somo hilo nitalifundisha siku nyingine, maana zipo kazi za Roho Mtakatifu. Hapo ndipo naweza kuelewa ninachokuambia, ya kwamba ukishajaza Roho Mtakatifu, hata viwango vya imani vinapanda, hata viwango vya kuabudu vinapanda, hata viwango vya uaminifu vinaongezeka. Sema amen. Maana yuko Roho Mtakatifu ndani yako anayekuongoza katika mambo ya uaminifu. Mtu ambaye hajajaza Roho Mtakatifu, mkabidhi pesa uone